Ndo mwezi ambao basi Volodymyr Zelensky alipata nafasi ya kuwasilisha baadhi ya maombi yake ya kujiunga katika umoja wa mataifa ya kujihami, manake NATO, umoja wa manyang'au, umoja ambao ulianzishwa mwaka 1949, ndio umoja ambao uko pale Ulaya mahususi kwa ajili ya kulinda maslahi ya wazungu.
Mhm. Eh.
Lakini pia vile vile umoja huu kwetu Afrika hauna maana kwa sababu umetuondolea aliyekuwa kiongozi wetu Muammar Colonel Gaddafi hapo Libya mwaka 2010 tarehe 25, basi tulikuwa tumempoteza Muammar Colonel Gaddafi.
Mm. Mhm.
Sasa Mwakilembe, bwana huyu Zelensky ambaye mpaka sasa amepewa silaha nyingi sana, kama tulivyosema mwanzo, kama Zelensky amepewa aina 600 ya silaha, aina 600 Mwakilembe ni silaha nyingi sana duniani, kwa sababu mtu mwingine anaweza akachukulia kawaida, lakini Mwakilembe aina 600 ya silaha ni nyingi sana.
Eh. Mhm. Mm. Mm.
Zelensky yeye amepewa silaha aina 600 na pia vile vile bado Umoja wa Ulaya wameendelea kumsapoti na kwa kumwongezea pesa na silaha tofauti tofauti, lakini pia vile vile bado Marekani na ana mpango pia ule ule wa kwamba anataka ampe mfumo wa ulinzi ambao ni mfumo bora zaidi duniani kwa sasa, mfumo wa ATACMS.
Mhm.
Lakini vile vile tumeona bunge la Marekani bado limeendelea kumpatia Zelensky pesa kwa ajili ya kuendeleza operation maalum.
Mm.
Lakini pia vile vile Mwakilembe, Zelensky hana mpango wowote wa kuacha vita, japo tumesikia kauli ya bwenyenye Donald Trump, ambaye naye Trump huyu Mwakilembe ndugu yangu ana mambo mengi, wala hapoi wala haboi, lakini kesi pia ni nyingi mahakamani. Kwa Trump naye Mwakilembe, na nasikia mwezi wa kwanza mwaka 2024, basi kuna kesi nyingine ya ubakaji itafunguliwa mahakamani kwa sababu alifanya ubakaji ama unyanyasaji wa kijinsia ama unyanyasaji wa kingono alifanya mwaka 1990. Bado pia kesi zinamkabili. Labda ni mpango mkakati wa kumzuia Donald Trump asiweze kufanya mambo yake yale ambayo angetaka kufanya. Mwakilembe, pia Trump aliwahi kufanya usaliti kama aliofanya pia, lakini Trump nadhani yeye Trump hakukamatwa wala hakutishiwa kufukuzwa nchi wala hakuhamishwa nchi, bado yuko nchini Marekani, bado na mpango wa kugombania uchaguzi mkuu.
Mhm. Eh.
Lakini kumbuka wafuasi wake wa PB ama Proud Boys na wafuasi wengine wa Trump MAGA zaidi ya milioni 1 walikusanyika tarehe 6 mwezi kabla tarehe 6 mwezi wa kwanza nadhani mwaka 2021 na kuvamia bunge kufanya uchafuzi wote, japo tunafahamu baadhi ya watu wako ndani.
Mm.
Lakini ndio Mwakilembe, huyu Zelensky yeye ana hasira sana na Urusi, anataka Urusi ipigwe. Lengo kubwa la Zelensky anataka Urusi ipigwe kama vile ilivyopigwa yeye. Anataka Urusi yenyewe pia itembezewe kichapo cha mbwa koko kama vile ambavyo yeye ametembezewa kichapo, kwa sababu anasema wazi ya kwamba haiwezekani bwana, na mimi ili niweze kufikia hayo lazima Ukraine iingizwe ama iunganishwe kwenye umoja wa kujihami wa NATO.
Eh. Mm.
Sasa aliomba maombi hayo, lakini hapo katikati Mwakilembe, kama nakumbuka, hapo katikati tulisikia taarifa kadha wa kadha zikisema kwamba wakina Stoltenberg na baadhi ya viongozi japo kutoa mawazo yao ya kwamba hawawezi kuifanya Ukraine ikajiunga
Mhm. Eh. Mhm.
katika umoja wa Ulaya ama umoja wa NATO, kwa sababu Ukraine ina hati chafu, kwa sababu Ukraine ina historia chafu. Kwanza moja, matumizi mabaya ya pesa, maana yake ni kwamba rushwa ama corruption and embezzlement.
Mm.
Pili, vile vile bado haki za binadamu huko nchini Ukraine hata kabla ya vita. Utakumbuka kule operations za Donbass kule, lakini pia vile vile swala la uongozi wa hapa na pale lizishi.
Mm.
Kwa hiyo wamesema kwamba Zelensky bado hakizi vigezo vya kwamba anaweza basi akaunganishwa katika umoja wa kujihami, umoja wa NATO, umoja wa manyang'au ambao ulianzishwa mwaka 1949 kwa lengo maalum ya kupambana na umoja wa Kisoviet, ambao nao pia umoja wa Kisoviet kuja kuanzisha umoja wao wa kujihami mwaka 1955 iliyofahamika kama Warsaw Pact hapo nchini Poland. Sasa Mwakilembe ametishia na yeye amesema ya kwamba kama yani endapo tu kwamba ataona dalili ya kwamba Umoja wa Ulaya hawataikubalia Ukraine kujiunga kuwa sehemu ya NATO, basi huenda asihudhurie mkutano huo ambao unatarajiwa kufanyika Moscow tarehe 10 mpaka tarehe 11 mwezi wa 7, huenda asihudhurie mkutano huo.
Mm.
Kwa lengo kubwa ni kwamba Zelensky anataka ajiunge na Umoja wa Ulaya.
ama umoja wa NATO ili NATO wape nafasi ya kumsaidia ama kumsapoti vile inavyohitajika.
Mm.
Huenda pia NATO wasipeleke ndege zao katika anga la Urusi, lakini huenda wakaingia moja kwa moja nchini Ukraine, wakaingia moja kwa moja nchini Ukraine ili kupunguza makali.
Mhm.
Huenda wasilianzishe dhidi ya Urusi. Huenda mimi Mwakilembe nilikwambia siku moja siwaamini sana unaposikia wakina Stoltenberg, wakina Ursula hawa wanasema hapana, hatuwezi kumkubalia Zelensky akajiunga kwa sababu ya usalama wa.
Mm. Mm. Mhm.
Usiwaamini sana wazungu, unaweza kusema wakaja wakamuunganisha. Yaani inawezekana waweza wakamuunganisha, isipokuwa tu wakatwist vifungu vyao kwamba ili kuepusha maafa na majanga mengine ama kumkwaza Vladimir Putin, huenda wasiende wao kama wao nchini Urusi, ila au ama wasitumie ile article number 5 ama article number 4 na article number 5, huenda wakaenda moja kwa moja nchini Ukraine.
Eh. Mm. Mm.
Mwakilembe, taarifa zinasema kwamba NATO wanaandaa vikosi vya watu 90,000 ambao wanakuwa trained mpaka sasa hivi ninavyoongea na wewe kwa ajili ya kuongeza nguvu nchini Ukraine.
Mm.
Sio kwamba amechoka Mwakilembe, kwamba kipigo kinatembea, kipigo kinapigwa, lakini haimaanishi kwamba basi kwamba Ukraine amechoka.
Yeah.
Hapana, bado wanajipanga zaidi. Na hivi vita Mwakilembe, ni wazi kwamba vita hivi haviwezi kuisha leo wala kesho. Ni vita hivi ni vita endelevu, kwa sababu Zelensky amesema hawezi kubali kuingia kwenye makubaliano yoyote yale, kwa sababu bado Urusi yuko anakamatia ama anashikilia majimbo yake.
Mm.
Taarifa zingine Mwakilembe, nilikwambia siku moja kwamba jimbo la Zaporizhzhia haimaanishi kwamba jimbo la Zaporizhzhia liko upande wa Urusi, hapana.
Mhm.
Kuna sehemu kubwa pia Zaporizhzhia iko upande wa Ukraine.
Okay.
Sasa siku ya kuamkia leo ama leo hivi ninavyoongea, kuna mazoezi makubwa sana ya kijeshi yanafanyika katika jimbo hilo. Mazoezi hayo yanafanywa na vikosi vya Volodymyr Zelensky mwenyewe, makubwa sana, mazoezi ya kujikinga na mionzi ya nyuklia, mazoezi hapa na pale, sababu ilipo fununu kwamba huenda vinu vya nyuklia ambavyo viko huko Zaporizhzhia huenda siku moja vikaja vikalipuliwa kwa makusudi tu, ili mradi kutafuta sababu basi ama ya kuweza kumvamia Urusi.
Mhm. Mm. Mm.
Lakini Urusi pia vile vile naye amejipanga vizuri.
Mm.
Kwa hiyo Mwakilembe, bado ni changa moto, bado ni changa afu ni moto, bado ni vulu vulu, bado mtoto basi atumi dukani. Lakini Mwakilembe, wewe unaonaje ndugu yangu? Je, Umoja wa Ulaya kwa upande wako wewe ndugu yangu Mwakilembe unaonaje? Je, Umoja wa Ulaya wamuingize Zelensky kwenye umoja wa kujihami wa NATO ama wasimuingize?
Mm.
Wewe maoni yako kama mwalimu wa neno la Mungu unaonaje? Ama kwenye Biblia tukiangalia, je, kuna sehemu maadui waliungana kumpiga adui mmoja? Yaani je, kuna sehemu marafiki ambao walikuwa tayari wameshafarakana, lakini kwa sababu wana adui yao mmoja wakaamua kuungana ili wampige adui mmoja, alafu baada ya kumpiga yani baada hapo maisha yanaendelea.
Mm.
Wewe Mwakilembe unaona je, wamruhusu au wasimruhusu?
Kwanza nianze na nyuma hapo kidogo ulipoongelea kuwa Zelensky amesema atasusa kwenda kwenye huo umoja au amini mkutano. Kwanza mkutano wa NATO utafanyikia wapi?
Sijajua ni nchi gani kwa sasa Mwakilembe. Sijajua basi tafikiria haya. Sijajua ni Hispania, sijajua.
Lakini watafanya huo mkutano wa NATO. Mm-hmm. Kwa hiyo Zelensky amekataa kuwa kama hawataingiza Ukraine huko NATO, manake yeye basi kwenye huo mkutano hataenda.
Anasema ataenda.
Mimi niongee kama tulivyoongea kuwa manyang'ao ni manyang'ao, kwa sababu tunarudi pale pale kuwa mfano wanasemaga the government of United States of America have no permanent friend or permanent enemy but permanent interest. Kwa hiyo wao, mimi ninachokiona hawa watu kama ulivyodai mwanzo kuwa Marekani anajiandaa tena kupeleka tena mitambo mingine, ni hata kama tumesema anajiandaa kupeleka, na hiyo ni mitambo hatari sana, yaani pamoja na kupigwa, pamoja na kila kitu. Nilikuwa namsikia Vladimir Putin juzi alikuwa anaongea alipokuwa anahutubia wale maafisa wa kijeshi wale, akawa anaongea kuwa tangu vita vimeanza ni magari 739, vifaru 241 vyote vimeteketezwa nchini Ukraine, lakini bado hawakomi tu, na hivyo aliongelea tu ni magari hayo ya kivita
Mwakilembe nikuzuie kwamba juzi kati hapa Zelensky alipewa magari 1500.
tena.
1500, magari ya kivita 1500. Na amepewa drones 3000. Na sasa hivi na mpango wa kumpa ndege 200. Kwa Mwakilembe ni wazi kwamba bado mambo ni magumu na hatuoni kama hivi vita vinakwenda kufika mwisho kwa mwaka huu.
Isipokuwa tunachokiona ni vita endelevu, tutakuja kuwa kama vita vya Syria.
Mm.
Lakini Mwakilembe, nilikuwa najaribu kujiuliza, uko wapi mpango wa Vladimir Putin? Uko wapi mpango wa Vladimir Putin kwamba the guy is too soft, wanasema baadhi ya viongozi.
Mhm.
Hata Prigozhin mwenyewe anamchukulia Vladimir Putin kama ni mtu mtaratibu, kama ni mtu mwenye huruma sana, kitu ambacho katika vita hutaki kuwa na huruma, hutaki kuwa mtaratibu, unatakiwa uwe mtu ambaye ni jasiri na maamuzi magumu anytime if possible.
Mm. Mm. Ni kweli.
Ndiyo tunasema Putin ni mtu mkubwa, mtu makini sana, mfua vyuma, aitambua, mtu smart, na nini, tunamfahamu kwa sifa nyingi anapewa duniani kote, na tangu ameingia madarakani amekuwa ni the best man na ni kiongozi mwenye ushawishi mkubwa duniani mpaka sasa.
Mm. Mm.
Lakini sasa wanasema the guy is too soft, na upande wa magharibi ndio maana wanamchezea, lakini alikuwa yuko very harsh, nakwambia Mwakilembe, alikuwa tuache siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, angeshapiga mawili matatu pale, na nakwambia Mwakilembe, hivi ninavyoongea kusingekuwa na vita.
Mm.
Ingekuwa ni mtu ambaye yuko very harsh kwamba ile siku ya kwanza akavamia tu angepiga kubwa hata 4 5.
Mhm.
Hivi tunavyoongea there could be no, yani there could be no any kind of war hapo. Kwa sababu kwa lugha nyepesi ni kwamba jamaa is too soft. Sasa kuwa soft kwake kule kwamba ni mtaratibu, ni mpole, sijui Putin mtanashati, ana akili nyingi, nyie ngojeni tu, kuna mambo yanakuja yanatushangaza.
Mm.
Lakini je, huoni kwamba Mwakilembe muda unaenda, mambo yamebadilika, yani mambo ni mengi mno, mambo ni mengi mno.
Mm.
Mwakilembe, sasa naona ni wazi kwamba vita hivi vitakuwa vya muda mrefu.
Mm. Mhm.
Vya muda mrefu, sababu Putin mwenyewe anapiga mdogo mdogo, anapiga mdogo mdogo.
Mm.
Lakini ingekuwa ni Marekani angesha, unakumbuka spidi ambayo Marekani alitumia kumuondoa Muammar Gaddafi?
Kabisa
Marekani walitumia miezi 9 kumuondoa Muammar Gaddafi madarakani.
ilikuwa non-stop.
Inakuwaje Urusi mwenye taifa kubwa anatumia mwaka mzima na zaidi miaka 2 kumuondoa mjinga mmoja ambaye anasumbua pale nchini Ukraine?
Mm.
Anaogopa nini?
Mm.
Anamuogopa nani?
Mm.
Kwa, ni wazi kwamba tunategemea sasa ifike mahala kwamba Vladimir Putin atumie nguvu kubwa zaidi.
Mhm.
Umeelewa Mwakilembe?
Nakuelewa.
Mimi yangu ni hayo.
Ngoja kwanza kabla ya yako ni hayo. Ninataka kidogo yani tujue sasa. Unanipata vizuri Bwana Mwandagase?
Tujue nini Mwakilembe tena? Nimesema yule ndugu yako Vladimir Putin, the guy is too soft and the leader always must not be soft to such extent, kwa sababu ukiangalia wazi kwamba wewe mwenzako anakusumbua tu kanchi kale ka Ukraine, kanchi ambako kabla Urusi hajavamia ilikuwa ni nchi ambayo ina jeshi kabisa, na mpaka sasa hivi ni nchi ambayo imeishiwa na jeshi, haina wanajeshi, inategemea mamluki kutoka sehemu tofauti tofauti barani Ulaya na maeneo mengine huko duniani.
Ah.
Lakini sasa kwa sasa hivi unachekacheka naye, unampetipeti, unapiga mdogo mdogo, mkojo mdogo mdogo, Mwakilembe.